Nayo Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo imekabidhiwa ulingo wa kisasa utakaotumika katika mchezo wa ngumi za kulipwa na za ridhaa kutoka kwa kampuni ya simu za mkononi ya Zantel. Ulingo huo umepatikana baada ya waziri anayehusika na michezo Dr. Fenella Mukangara kuomba msaada kutoka Zantel baada ya kugundua kuwa ulingo unaotumika kwenye mapambano mbalimbali hauna vigezo. Taarifa kamili na Ahmed Ali.
Ni waziri wa michezo Dr. Fenella Mukangara akidundadunda tayari kupokea ulingo mpya wa ndondi. Ni tukio la kihistoria katika mchezo wa ngumi, kwani ulingo unaotumika sasa uliingizwa nchini mwaka 1974 na sasa ulingo huo umechoka, umechakaa. Chanzo cha kuja kwa ulingo mpya ni aibu aliyokumbana nayo Waziri Mukangara kwenye pambano la Francis Cheka dhidi ya Phil Williams kutoka Marekani. Katika pambano hilo, wageni kutoka Afrika Kusini walimweleza Waziri Mukangara kuwa ulingo huo haukidhi vigezo.
Mimi kwa mimi binafsi nasema tunashukuru sana tuletea wapa ulingo, kwa sababu hata sisi vijana tunaita changamoto katika michezo ya ngumi.
Tanzania wengi tuliokuwepo hapa, miulingo yetu ilikuwa sio imara. Miulingo ilikuwepo lakini sio imara. Kwa hiyo tunashukuru Zantel pamoja na Mheshimiwa Waziri kwa kutukabidhi ulingo huu. Tumefurahi sana.
Watu zako wana shida gani ama tafutia misaada. Naomba ulingo huu utumike kwa uadilifu, na ulingo huu ndio uwe mwanzo wa chachu ya mchezo wa ngumi kuja juu katika nchi ya Tanzania.
Sasa katikati imeonekana ngumi zimepungua nguvu. Kwa hiyo wanapopata vifaa namna hii, tunashukuru kwamba sasa tutarudi tena katika chati.
Bondia Francis Cheka naye ameshuhudia ulingo huo.
Siku ile ambapo wakati napigana Marekani, waziri alikuwepo akaona kweli ile ringi haifai, sababu watu wale wenyewe Marekani wameshangaa nje ulingo ambao unatumika taifa Tanzania. Ni kweli kabisa, hata walivyokuja wa Irani wa kucheza na mimi wakashangaa vile vile. Ni vitu ambavyo vya kufanya vizuri katika hali ya nyanza ngumi, lakini nashukuru sababu maneno yangu yameweza kuwasaidia kupata changamoto mzuri zaidi katika msawa ya boxers.
Mwisho kabisa, Waziri Mukangara anatoa maelekezo namna ya kutumia ulingo huo. Ni ulingo wa kisasa kabisa ambao boxing wamekabidhiwa kwa ajili ya kuendesha shughuli zao, na sasa basi wataachana na zile ulingo za kuungaunga, za kubondabonda na mbao. Lakini cha muhimu kabisa, ulingo huu unapaswa kulindwa ama kutunzwa. Lakini kumbuka, ulingo mmoja hautoshi. Ahmed Ali, Star TV, Dar es Salaam.